Jambo, mimi ni Dr. Nithiyanandan, mshauri wa daktari wa mapafu katika Green Street Apollo. Leo nitazungumza kuhusu COPD. Kwa hivyo COPD ni nini? Ni ugonjwa sugu wa kuzuia mapafu. Ina vipengele viwili, bronchitis ya muda mrefu na nyingine ni emphysema. Kwa hivyo kwanza tutaona ni nini kuenea kwa COPD. Kwa hiyo kuenea kwa COPD inakadiriwa kuwa karibu asilimia 7 duniani kote. Sasa wagonjwa hujitokeza vipi wakiwa na COPD? Kwa kawaida wagonjwa wa COPD huja na kikohozi cha muda mrefu na uzalishaji mdogo wa makohozi. Kadri ugonjwa unavyoendelea, wagonjwa huanza kupata upungufu wa pumzi. Katika hali kali, wagonjwa huja na uvimbe wa miguu na pia kushindwa kupumua. Kwa hivyo ni nini sababu za COPD? Sababu ya kawaida ni sigara, wote hai na vile vile sigara passive. Nyingine hali ambayo inaweza kutabiri mgonjwa kwa COPD ni pamoja na kufichua kazi ndani na vile vile uchafuzi wa nje pamoja na muda mrefu shugu, historia ya ugonjwa wa kupumua pamoja na historia ya ugonjwa wa kifua kikuu pamoja na ugonjwa wa muda mrefu, historia ya ugonjwa wa kupumua pamoja na historia ya kupumua. Kwa hivyo tunatambuaje COPD? Kwa hivyo wagonjwa wa COPD kwa kawaida tunagundua kulingana na mtihani wa kazi ya mapafu. Tunaita spirometry na tunahitaji tira ya kifua pia. Katika hali zilizochaguliwa tunashauri kifua cha hati ikiwa tutahitaji kutafuta uchunguzi wa saratani ya mapafu. Kwa hiyo tunawachukuliaje? Kwa hiyo kimsingi matibabu huanza na inhalers. Hivyo hii inhaler dozi na mara ya kutumia inategemea na ukali wa COPD. Katika hali za juu tunahitaji kumpa mgonjwa nebuliza pia, na tutakuwa tukimchunguza mgonjwa kwa matatizo yanayoambatana kama vile kushindwa kwa moyo na hali zinazohusiana na COPD kama vile usingizi wa kukatika pumzi, osteoporosis, msongo wa mawazo, na pia tutahitaji kuangalia kama mgonjwa anafaa kuchunguzwa kwa saratani ya mapafu. Katika hali nyingi za juu kabisa tutakuwa tukifanya ushauri na mgonjwa kuhusu umuhimu wa upandikizaji pia.